Muwasho, baada ya kupata jasho nilipata mwasho ambao unanitokea vipele sana,
Mwasho?
ambao unanitokea vikubwa sana.
Mm. Na ni sehemu zipi hasa katika kuwashwa?
Sasa ilikuwa upande wa mapaja na mgongoni.
Mm.
Baadaye ikawa nilikuwa nikiwashwa muda mwingine haitoki vipele.
Mm.
Ikafika sehemu nikiwashwa inatokea vipele. Lakini baadaye baada ya muda nikisharudi
Mm. Inaondoka.
sasa ikaenda nikaanza kutokewa kwenye kichwa cha uume nikaanza kutoa na kama vipele hivi vya malengelenge.
Mm.
Nikapata ndani ya miezi 2 nikapata kama mara tatu.
Malengelenge makubwa madogo?
Ni madogo baadaye yakaja kubadilika yakawa
Madogo, makubwa. Mm.
nikaa nikichoma sindano, lakini baadaye nikasema nikafanye full blood picture ili kujua chanzo halisi kiko wapi na kinachopelekea hali hiyo ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Ndio tukashauriana na dokta, akanitajia siku nikaenda kufanya.
Mm.
Nikaenda kufanya,
Mm.
akaniletea majibu,
Mm.
nikapewa na dawa, nikaendelea kutumia.
Mm.
Sasa siku ya siku
Mm.
mimi kwenye ile majibu yangu ya kufanya kipimo cha HIV akaniletea majibu.
Mm. Mm.
Siku ya siku mke wangu ndo akapima, mbona mimi najihisi hivi, na mimi nikatenga muda nikaenda kupima.
Mm. Mm.
Kwanza nikamtuma nyumbani, nikakuta positive,
Mm.
hivi ambavyo vinavyo pharmacy hivi vipimo vidogo nyembamba.
Mm.
Then nikaenda hospitali nikapimia ile nini universal ile rapid test, universal rapid test ile nikapimia, sikuridhika, nikamwita dokta pembeni, tukachukua nyingine tukapima tena, nikakuta still bado positive.
Mm. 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 Mm.
Ndio baadaye wazo la kutafuta likatufikia.
Mhm. Na hapo uko kwa siku ngapi?
Hapa sina muda maalum, lakini naweza kufika mwezi,
Nasema kwa sasa utaendelea kukaa kwa siku ngapi da?
hata mwezi mmoja.
Hata mwezi mmoja. Mhm. Na kitu gani na kitu gani kimeondoka? Yani dalili zipi zimeondoka au changamoto zipi zimeondoka na zipi zimebaki?
Changamoto zilizoondoka
Mm. Kuwashwa.
nimefika jioni, niko mzima.
Mm.
Kuwaza tunasema ni ile kawaida ambayo kila mmoja anaweza kawaida.
Anaweza akawashwa. Mm.
Kingine yale malengelenge.
Malengelenge yameondoka. Mm.
Kingine ilikuwa ni dalili ya kuchoka sana kufanya kazi.
Kuchoka.
Nilikuwa nikifanya kazi lakini sasa hivi
Mm. Mm. Haipo.
sina uchovu, na pia mimi mara nyingi silali sana.
Mm. Mm.
Mimi mara nyingi silali sana, lakini
Mm. Mm.
siku hizi hata usingizi pia mara nyingi nilikuwa nalala.
Mm.
Kwa nilikuwa hata kama sijalala hata usingizi mara nyingi silali.
Mm. Sasa hivi hali hiyo haipo. Okay. Ukifanya tathmini ya na dozi ulikuwa unaitumia vipi kabla tuende kwenye tathmini, matumizi ya dawa yalikuwaje?
Matumizi ya dawa yangu mara nyingi nilikuwa naianza saa 12.
Mm.
Saa 12 kumaanisha maji nitakunywa saa 11.
Mm.
Alafu saa 12 nitaanza dozi yangu ya kwanza vitamin C.
Mm. Mm.
Alafu saa 1 kamili nitapata uji pamoja na changanya na nani na dawa.
Mm. Mm. Mm.
Ikifika saa 2 kabla naenda kazini nakuwa
Mm. Mm.
nimemaliza dozi yangu. Dozi yangu nyingine naweza kunywa saa 1 ya mchana, alafu saa 12 na nusu jioni nitarudi tena kwenye dozi ya usiku na kumalizia siku ambayo naanza kazi saa 12:30, saa 1:30 nasubiria.
Mm. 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 Mhm. Bibia, na wewe ulikuwa unakunywa saa ngapi dawa? Hebu nisaidie hapo. Mm.
Kuanzia saa 12 mpaka lunch
Saa 12 jioni, asubuhi.
asubuhi, saa 12, saa 1 na chai, saa 2 lunch, saa 3
Mm. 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 Mm.
Kwa nini matumizi yako na mkeo yako tofauti?
Moja kazi, mazingira ya kikazi. Mimi natakiwa hadi saa 2 niwepo kazini.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya umeme. Nafanya kazi ya umeme.
Kwa nini usichemshi kazini?
Si kazini. Sasa changamoto ni kwamba mimi naenda site, mara nyingi nakuwa porini. Nikizungumza porini ni kwamba natoka nyumbani kwenda site, sitoki nyumbani kuja ofisini.
Sawa, lakini ukifika kwa nini usichemshi?
Site, sababu mara nyingi inakuwa ni changamoto labda nibebe kwenye thermos. Na thermos unajua haina guarantee ya sana.
Si unaweza ukapasha. Unaona we bado sasa, si unaona matumizi umeyakosea ya dawa. Uko wiki ambao mwenzako akapata matumizi amemaliza. Kwa ninachoweza kusaidia kama Jumatatu au Jumanne ni kusafishie tu upate negative, lakini unajua maana saa 12, saa 1, saa 2 ina mahesabu yake maalum. Si kitu unaweza ukakirudisha nyuma kikakupa majibu mazuri. Itatokea bahati nasibu. Kwa sababu unapokunywa maji saa 12 unasaidia kupunguza sumu taka mwilini, tofauti na saa 11 au saa 10. Unapokunywa chaminti unaifanya damu yako kuwa active. Saa 2 ndio unapokea dawa. Sasa unapokunywa dawa kwa dakika zile 60, unapokunywa sasa kunywa 4A5, maana yake ndio unaondoa ule mzigo uliokuwa ndani ya damu ambao ndio wale virus, na damu inakuwa iko safi. Sasa ni kitu kinakwenda kwa mahesabu. HIV ukitibu bila mahesabu unafeli. Na ndio maana ARV kama unakubali kula saa 3 ni saa 3. Ukizidi saa 3 unaweza kujikuta ile dawa unayotumia haikusaidii. Kwa lazima uchague tena muda mwingine. So HIV ni mahesabu. Ukikosea mahesabu umefeli. Na watu wengi unakutana nao ukiwazungumza nao ukimuuliza matumizi ana mahesabu yake. Ndio utakuta lazima ukwame. Kwa hiyo ushauri wangu kama uwezekano upo, anza upya. Nitachokusaidia mimi kati ya Jumatatu Jumanne, kama utakuwa da, tunaweza tukaiflash ukapata negative ili ukaendelea na dozi kwa muda wa miezi 3 mara moja, alafu ukaendelea na maisha yako.
Sawa.
Kama utapata nafasi ya Jumatatu au Jumanne unaweza kuja,
Ndio ninayo.
basi unaweza ukaja
Ndio mtaalamu sasa ni muda gani?
vizuri mapema. Inategemea na mafoleni foleni na mvua, lakini kama saa 3 saa 2 inaweza kawa vizuri ukafika.
Inaweza.
Sawa. Una swali au una swali nimalize mazungumzo yangu? Kama hamna, sawa.